Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada tu ya Zuchu kujifungua mtoto wa kike, watu wengi mashabiki wakawa wanajiuliza maswali. Vipi lile bifu kati ya Zuchu pamoja na mama mkwe wake pamoja na wifi yake, Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz itakuwaje kuwaje? Vipi huyu mtoto atapendwa kweli kama ambavyo Tiffah anapendwa? Vipi huyu mtoto ataoneshwa thamani kweli? Kwa sababu tunakumbuka dada wa taifa Mange Kimambi aliandika taarifa wazi kuhusiana na Mama Dangote kumchukia Zuchu, mpaka ilifikia hatua Diamond akaona ndoa yangu na Zuchu inaweza isifanikiwe. Kwa hiyo kitu gani ambacho natakiwa kukifanya? Kitu ambacho wakaamua kukifanya, wakafunga ndoa ya siri. Tunakumbuka walifunga ndoa ya siri kabisa kwa Sheikh Walid Kinondoni, bila familia ya Zuchu kufahamu, bila familia ya Diamond Platnumz kufahamu. Watu wengi walijiuliza kwa nini wamefunga ndoa ya siri. Ni kwa sababu Diamond anaijua familia yake. Mara nyingi sana Mama Dangote amekuwa akimpangia Diamond wanawake wa kuwa naye, jambo ambalo baadaye Diamond akaona nisipoweza kujicontrol mwenyewe kama mtoto wa kiume, basi mama anaweza akaniendesha alafu nikakosa kitu ambacho ninakipenda. Kiukweli Diamond anampenda sana Zuchu na ndio maana hakutamani kabisa kumpoteza kama wanawake wengine ambavyo aliweza kuwapoteza hapo nyuma. Wanawake wengi tu walishawahi kuwa na Diamond, baadaye Diamond akiambiwa na mama yake, huyu mwanamke sijampenda, anaachana naye. Lakini kwa Zuchu ikawa tofauti sana. Diamond baada tu ya kuambiwa na mama yake, huyu mwanamke sijampenda, sitaki uwe naye, Diamond alitafuta njia mbadala za kuweza kumkabili mama yake na kumuonesha wazi kwamba sisi tunapendana na hakuna kitu ambacho kinaweza kututenganisha. Wakafunga ndoa ya siri. Lakini siku ya leo bana, lile bifu kati ya Zuchu pamoja na wakwe zake ni kama vile limeisha baada tu ya kumletea Diamond Platnumz mtoto wa kike, na jambo ambalo lilikuwa lina uhaba mkubwa katika familia yao bana, ni mtoto wa kike kutoka kwa Diamond Platnumz. Esma ana watoto wa kike wawili, lakini Diamond Platnumz jamani alikuwa na mtoto wa kike mmoja tu ambaye ni Tiffah. Na ukiangalia Mama Dangote alikuwa anampenda sana Tiffah. Yani siku zote wazazi wetu wa hapa Tanzania wa Kiafrika ambao wana watoto wa kiume wanawapenda sana watoto wa watoto wao wa kiume kuliko watoto wa watoto wao wa kike, jambo ambalo limekuwa la kawaida sana kwa wamama. Na ukiangalia hata wale wajukuu wa Mama Dangote, wajukuu ambao wamepata Diamond Platnumz huwa wanapendwa zaidi, tofauti na wale wajukuu ambao wamewapata kwa mtoto wake wa kike ambaye ni Esma Platnumz. Sasa siku ya leo bana wamefika hospitali wakwe wa Zuchu, amefika Mama Dangote, lakini pia amefika Esma Platnumz ambaye ni wifi mtu. Wameleta zawadi kemkem kwenda kumsalimia Zuchu, kuonesha upendo wa dhati, kuonesha kwamba sisi jamani lile bifu limekwisha. Mimi pamoja na huyu mkwe wangu sina bifu lolote. Wameleta zawadi, wameonyesha upendo kwa namna gani wameweza kuwaumbua wale ambao walikuwa wanasema Mama Dangote hatofika hospitali. Kwa kama shabiki una lipi la kuzungumza, tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.